Hawa ni maafisa mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti ambao wamekwisha ingia Tanzania kwa lengo moja tu la kuweza kuhakikisha wanatoa elimu juu ya mchezo wa mpira wa miguu. Tunazungumzia football na so far so good. Tunazungumzia pia namna ambavyo no, huu ni mpira tunazungumzia wa tennis. This is just a tennis ball, na hicho ndicho ambacho kinafanyika, maandalizi ya miundombinu, na ni uwanja ambao of course una vipimo vyote, ni uwanja ambao ni mzuri kwa namna moja ama nyingine, na kinachofanyika hapa ni kufanya measurements ili kuweka mambo sawa. Tunazungumzia mpira wa tennis, ni moja kati ya burudani ambazo duniani zimeshika hatamu, duniani zimeshika kasi na ni mchezo pendwa. Mastaa wengi wa mchezo wa mpira wa miguu wakistaafu, basi wanakimbilia huko katika burudani hiyo ya tennis. Lakini tukizungumzia the fact, tukizungumzia the situation, the clue situation ya mchezo huu, ni mchezo ambao pendwa kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ni mchezo wenye of course mashabiki wengi, ni mchezo ambao pia una ladha yake, una taste yake na lakini huwezi kufananisha to the large extent na football kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu hususan football imejimwambafai, imejiexpand, lakini tukizungumzia kuhusiana na tennis basi ni moja kati ya michezo ambayo ni ina nafasi yake pia na ina mashabiki wake wa kutosha tu. Vifaa vipo vya kutosha kama ambavyo unaviona hapa, mitambo hii ambayo inafanya kazi ya kuendesha of course burudani hii. Hawa ni wageni ambao wameingia Tanzania, lakini wapo na wenyeji wao ambao ni Young Africans, klabu ya Yanga ambayo kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni sehemu ya wageni wengi ambao wanafika Tanzania na wanahitaji pengine of course display kile kitu ambacho wamekuja nacho, na ni kawaida tu kwa wachezaji, lakini pia ni kawaida kwa watu tofauti tofauti kuona ni jinsi gani ambavyo pengine kupitia Young Africans wanaweza kupush.